Ni majira ya asubuhi, kumekucha salama manispaa ya Bukoba. Pilika pilika za hapa na pale zikiendelea, kila mtu akisaka mkate wa kila siku ili mkono uingie kinywani. Miongoni mwao ni Bi Lydia Miaka, kazi yake ni kufanya usafi wa barabara kwa miaka 15 sasa.
Kwa mtu wa kawaida uchafu huwa haupendwi, lakini kwa kuwa ni kazi na naipenda, ninaifanya hiyo kazi.
Anasema licha ya kumuingizia kipato, kazi hiyo ina ugumu wake. Ugumu huo ni katika uchafu wanaokutana nao kutokanao na tabia zisizo nzuri za baadhi ya watu.
Nakutana na uchafu wa aina hiyo.
Wengine anaona hapana, anaichomoa anarusha kwenye mtaro wa maji,
Anasema mtu anapaswa kubadilika mwenyewe kitabia, na kama sivyo, ni kuombe ufuatilie mazungumzo yangu na Bi Lydia ili kujua tamu na chungu ya kazi ya usafi wa barabara.
kupiga faini.
Jina langu ni Arnold Kelembo.
Kwa jina naitwa Lydia Miaka, ninaishi kata Kashai, mtaa Kilimahewa. Ninafanya kazi ya usafi wa mazingira manispaa ya Bukoba.
Ndio. Una muda gani umeanza kufanya hii kazi ya usafi?
Muda kufanya hii kazi ni miaka 15. Niko kwenye hii kazi 15.
Miaka 15. Miaka mingi sana kama ni mtoto tayari amehitimu darasa la 7, sio?
Niko form 3. Niko chini ya mkurugenzi.
Ndio. Kazi ya usafi ni kazi ya namna gani? Ukikwambia uizungumzie hii kazi.
Hii kazi ya usafi ni kazi ambayo ni kazi nzuri, na uzuri wake kazi hii naipenda, lakini ni kazi ambayo tunafanya kazi kwenye uchafu. Kwa mtu wa kawaida uchafu huwa haupendwi, lakini kwa kuwa ni kazi na naipenda, ninaifanya hiyo kazi.
Pengine ratiba yako ya usafi huwa ikoje?
Saa 12:30 ndo naingia kazini kufanya usafi wa mazingira, kuondoa taka zilizolala, taka ngumu na nyepesi, manake zote zinakuwepo.
Mm. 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 Mm.
Wanakuwa wanaamka wanatoka.
Mm.
Wanapokuwa wanatoka, kuna watu wazima ambao wanatambua, kuna watu wazima wanaotambua, kuna na wengine ambao watambui.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa umefanya usafi umemaliza, kuna watu wanaorusha takataka hovyo,
Mm.
iwe ni chupa, vocha, karatasi za mandazi wanatupa. Kwa hiyo wanapotupa, sisi tuna madastibini yetu ambayo yale madastibini ni muhimu kwa wale wapita njia kutupa chupa, karatasi na vocha.
Mm.
Unakuta kwamba watu wanakiuka, badala ya kuweka kwenye dastibini wanaenda wanarusha barabarani. Sisi tuanze kurudia rudia kwenye mazingira, kuweka mazingira yawe safi ili mji wetu upendeze.
Yeah. Okay. Mm. Kwa hiyo muda wote mnakuwepo kuangalia wale wanaokwenda kinyume na kuchukua ule uchafu ambao wanautupa.
Na ndio huo uchafu yani muda wote tunakuwepo kuokota ule uchafu ambao wanautupa.
Mm.
Alafu huo uchafu tukiokota sasa tupakii kwenye dustbin, inabidi tutuze kwenye vifaa vyetu ambavyo tunakuwa navyo.
Mm.
Bahati mbaya niseme bahati mbaya hatuna troli, tuna mavero.
Mm.
Tunatumia mavero. Kwa hiyo tunachukua zile takataka zetu tunaweka kwenye mavero.
Mm.
Tukiweka kwenye mavero ukahakikisha kwamba eneo lako limekuwa safi, tunapeleka dampo.
Mm.
Lakini hapo hapo muda unakuwa bado haujafika wa kuondoka kwenda nyumbani. Kwa hiyo itabidi mazingira yako uwe unayarudia rudia ili kufika ile saa 9:30 mazingira yako yawe safi, ili na kesho upate mahali pa kuanzia.
Unataka kuniambia kwamba ile mkiondoka saa 9 uchafu unaotupwa kuanzia saa 9 na kuendelea ndio ule ambao mnawahi alfajiri na mapema kuutoa, sio?
Ndio.
Okay. Na kwenye hii kazi ina ugumu gani? Changamoto gani unakutana nazo kwenye hizi kazi?
Hii kazi ya usafi ina changamoto ambazo ukiangalia hizo changamoto
Mm.
ni changamoto ya uchafu ambao mimi mwenyewe siupendi, hata na mtu wa kawaida hapendi huo uchafu, lakini inanilazimu kwa kuwa ni kazi, lazima huo uchafu ni utoe.
Una maana gani?
Yaani ni uondoe uchafu huo ambao umetupwa kuanzia jana saa 9 mpaka kesho yake ile asubuhi.
Mm. Mm.
Lakini huo uchafu wenyewe ni uchafu wa aina mbalimbali. Moja, kuna uchafu ambao ni pampasi za watoto zinatupwa ovyo barabarani. Pili, kuna pedi za wakina mama, na ambacho hizo wanazotupa pampasi na pedi, Kiuhalisia nadhani ni mambo ambayo yamekuja kwa sababu sisi tulikuwa hatutumii pampers, tulikuwa tunatumia vidaso kwa ajili ya kuwafungia watoto, na hicho kidaso usinge kitupa ovyo kutupa barabarani, lazima utakihifadhi, uende nyumbani ukakifua ukakianike. Lakini kwa kuwa umeleta mtandawazi, watu wanatupa ovyo barabarani. Ukiangalia wakina mama, hiyo pedi yani ni mbaya, ni mbaya mno, ni kitu ambacho sio sahihi mwanamke kuchukua pedi yake kutupa barabarani.
Nakutana na uchafu wa aina hiyo.
Yaani huo uchafu wa namna hiyo ambayo ni pedi, unakuta pengine zimesambazwa barabarani, mwingine anaona hapana, anaichomoa anarusha kwenye mtaro wa maji. Kumbuka kwamba mtaro wa maji huo tunausafisha sisi wenyewe. Wapo wakina baba wanaofanya usafi ambao wanasafisha mitaro, ambao tuko pamoja katika usafi wa mazingira, lakini wanaporusha barabarani inakuwa sio sahihi kwa kila mwanamke. Ile pedi unapoichukua ukaitoa, jaribu kuiweka mahali uifunge. Sisi tuna madampo, kama wewe una mahala pa kwa sababu wengine wanafukia, kama una mahala pa kufukia, nadumbukiza kwenye mfuko,
Kuliko kutupa hovyo.
kuliko kutupa ovyo barabarani. Na sisi inatupa wakati mgumu, natupa wakati mgumu. Sasa we jiulize, kushika ile pedi ya mtu ambaye humjui na hujui ana maradhi gani huyo mtu anayerusha hiyo pedi barabarani, inakuwa ina harufu, kwa sababu ile pedi, ile damu inayoenda pale kwenye pedi inakuwa ina harufu ambayo ni chafu, kwa sababu ni ule uchafu ambao umetoka tumboni. Kwa hiyo unakuta mtu anaitupa, lakini je, just imagine ingekuwa ni wewe, ungefanyaje kwa staili kama hiyo wanawake wanavyofanya hivyo? Kwa sababu ni uchafu.
Lakini unalazimika kufanya kwa sababu ni kazi.
Lakini mimi kwa kuwa ni kazi, niko kazini, na hiyo kazi ndio inanisababisha mimi niwemo hata barabarani, inabidi nizoe kwa vyovyote vile. Nitatumia vifaa vyangu nitakavyokuwa navyo, naweza nikawa nina gloves mkononi, nimevaa gloves, au imenibidi kuona kwa kuwa inatoa ile harufu mbaya mbaya, nitachukua mfagio nitarushia kwenye kifaa changu cha kazi. Na swala la tatu, watu wanajihifadhi ovyo mitaroni, kwenye hata miti hapo, kwenye labda ndo kuna karatasi, yeye amekuta kuna karatasi, unakuta amejihifadhi, lakini hujui ni nani aliyejihifadhi. Na kitu kingine ukisema kwamba wewe kwa nini unafanya kitu kama hiki, unakuta mtu anakukaripia, anakufokea. Namuuliza kwa nini, akasema ni kazi yako, kafanya hiyo kazi yako. Ni kazi yako, si unalipwa mshahara? Unalipwa mshahara. Kwa hiyo wewe unakaa tu kumwangalia, maanake wewe huna ubavu. Na hata kama sio vichaa, mtu wa kawaida akibanwa yuko barabarani lazima ajihifadhi barabarani, si anaingia kwenye kichaka hata hapa hapo kidogo.
Mtalo.
Kumbuka hamna kichaka, hizi zote ni mjini, ni barabara, na hizo barabara majani kama yatakuwa yako pembeni, ni sisi wenyewe tunafanya usafi. Mimi siwezi nikakuta karatasi iko kwenye nikaiacha, lazima niitoe, lakini inauma na inakera kwa wananchi wa Bukoba.
Okay, na mnazikabili vipi hizi changamoto ambazo unazizungumzia? Umezungumza vitu vizito, yani kwamba mtu anaweza akatupa pedi yake, akatupa pampers ya mtoto kwenye mazingira ambayo sio mazuri, lakini pia kama haitoshi kujisaidia kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Mnazivumilia vipi hizi changamoto?
Kuvumilia, tunavumilia kwa sababu ndo kazi, na hii kazi sasa hivi kuipata ni almasi, ndo maana tunavumilia. Piga ua garagaza, tunavumilia, tunafanya hiyo kazi. Manake unapoona kwamba asubuhi nimeamka kwenda kufanya kazi, ujue kwamba kila tatizo lote litakalojitokeza lazima ukabiliane nao. Kwa hiyo tunavumilia mpaka mwisho wa mwisho tumeshaona kwamba hii kazi ni ya kawaida, lakini ya kawaida kwa zile kazi ambazo ni nyepesi, sio kama hizi nzito ambazo za kutupa pedi, kutupa nani pampasi ya barabarani.
Lakini changamoto unazozieleza ni changamoto ambazo ni za kitabia, kwamba mtu zinaweza kubadilika.
Hiyo ni tabia, ni tabia ambayo huwezi ukambadilisha mwanadamu.
Yes.
Na kumbadilisha, mimi ninavyoona kubadilisha ni katika hili ya kupiga faini, sio kusema kwamba eti abadiliki. Mwanadamu kwa nini asibadiliki? Ukimpiga faini lazima atabadilika, atamwambia na mwenzake, bwana, nimepigwa faini kwa 1 2 3. Lakini kama hao wapedi tunaoongelea hawatupi ukiwa umeangalia kwa macho,
Yes. Wanavizia usiku.
sio rahisi, wanavizia usiku, na unakuta kama hiyo usiku wengine si wanakuwa wanatoka kwenye starehe hiyo usiku ndo wanatupa Barabarani. Kwa hiyo kumuona inakuwa ni vigumu, labda hawa wanaokojoa ovyo ovyo.
Yaani unaishauri nini jamii ambayo hasa ndio wahusika wa hiki jambo, hili jambo tunalizungumzia, kwamba wao ndio wanafanya hivi vitendo?
Sasa jamii, mimi nilichokuwa na shauri kwenye jamii, mimi nilikuwa na shauri jamii wakishasikia kitu kama hiki ambacho kimeamua kurushwa live, ni kila mtu kujirekebisha, mwananchi akamchunga mwananchi mwenzake. Manake hii ni kulindana sisi kwa sisi. Mtu ukiona anafanya moja mbili, moja mbili tatu, namwambia bwana haifai, kwa sababu kama mikoa mingine ni kumkamata mwananchi, sio mimi ninayefanya usafi, we mwananchi. Yani ikiwekwa kwamba sheria ni kwamba Arnold mkamate huyu mama au we mama mkamate huyo fulani, ukawa
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba jamii ikemee vitendo hivi na ivikatae.
ikemee, yani jamii ikemee hivyo vitendo na ivikatae, kwa sababu ninaposema kwamba kulindana, ukimwona huyu anafanya kitu ambacho sio sahihi, ambacho kimeshawekwa kwamba hiki kitu ni marufuku kufanya moja mbili tatu, inabidi jamii tulindane na jamii imkemee mwenzake na mwenzake amkemee mwenzake, yani iwe kama endelevu, ni kitu ambacho hakitakiwi. Tumeumbwa ni binadamu, hata wanasema samaki mkunje angali mbichi, lakini hapo hapo hakuna cha mbichi wala sijui yameshakauka. Wote kama ni wabichi watakuwa wabichi na umkunje akauke, kwa sababu najua ukishamkunja akavunjika, ujue kwamba kuvunjika kwake sio kuvunjika kwamba amevunjika kweli. Yaani ninajua kwamba hiyo akishabainika, kwa sababu kuna mtu unaweza ukamwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hiyo ni fine. Si umemkali kwamba ni fulani amefanya moja mbili tatu, na mkamata mwenyewe. Na ikiwa kwa sheria kama hiyo, nadhani tutaenda vizuri, hatutaona Pampers wala hatutaona pedi.